Neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, na ikiwa watu watakaa na kuanza kuzihesabu hawatoweza wala hawawezi kumaliza zote. Wa akbaru tilka ni'ami ibadallah, na kubwa ya hizo neema enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bi'thatu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kutumwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaelezea hii neema ya kutumwa mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waumini kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kumtuma kwa wao mtume ambaye anatokana na wao, akawa anasoma kwa wao aya zake, na akawa anawatakasa na akawafundisha Qur'ani na Sunna, akawafundisha kitabu na hikma, hata kama kabla ya hapo walikuwa katika upotevu wa wazi. Fa idha kana al-amru kadhalika, sasa jambo litakapokuwa liko hivyo, fannasu idha wajadu man waratha ma jaa bihi an-nabii sallallahu alayhi wasallam fahum fi ni'ma, watu watakapokuwa sehemu wakampata mtu ambaye amerithi yale ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa anawafundisha yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakawa wanamuelekezea maswali yao, na akatoa mishkila yao katika dini yao, fahum fi ni'ma, wao katika neema, na hakuna neema kubwa ambayo wao watakayekuwa nayo kama neema ya mfano huu. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal ulamaa warathatul anbiya'i,